Katika ma YouTube ambao wanalipwa sana hapa Marekani kwa hao waliotokea Afrika, mimi naweza nikawa ni namba moja.
Ni bufu wako sawa, lakini Mama. Eno ingana pata chini. Apata chini. Sasa combien?
Moja kati ya video au story ambayo nimekutana nayo kwenye YouTube ni story ya comedian kutoka pale Marekani ambaye amejisifu na kujitapa kusema kwamba yeye ndio YouTuber wa kwanza au anayeongoza kuingiza pesa nyingi sana kwenye YouTube pale Marekani. Na sisi kama Masifa huwa tunaangalia na kutaka kufanya uchambuzi, lakini kitu ambacho nilitaka kusema hapa, nataka kusema kwa sababu hii inaweza ikasaidia watu wengine. Unajua, ukisikia maneno ya comedian huyu unaweza ukasema na mimi nataka nifanye YouTube au niwe na niingie YouTube, kwa sababu yeye amekwenda mbali na kusema kwamba sasa hivi yeye afanye kazi za company, anaingiza pesa zaidi ya paundi zaidi ya dola 300 kwa wiki, kitu ambacho sio kweli. Ukiangalia yani video yake, ukiangalia na sisi ambao tuna muda mrefu tunafanya mambo ya YouTube, sasa anadanganya. Mimi nikwambie tu kwenye video, ukiangalia video hii ameonyesha kwamba ameingiza zaidi ya dola 300 kwa wiki hii ambayo, na hapo ni baada ya yeye kutokufanya kazi nyingi. Kuna muda akifanya kazi, kama akifanya kazi nyingi anaweza akafika hadi kwenye dola 600, kitu amedanganya. Na why nasema amedanganya? Sasa nikwambie tu ambao wanisikiliza na kutizama kupitia Masifa Entertainment ni kwamba YouTube wakati ukitaka kutizama vitu kama kuhusu pesa ambazo wanaziingiza huwa inaanza na 7 days. Unaweza ukaangalia 7 days ni pesa ngapi ambazo umeingiza, aidha 28 days, 90 days, kisha wanakuletea mwaka mmoja, then baada ya mwaka mmoja wanaweza kukuletea lifetime. Sasa yeye huyu comedian kuna sehemu hapa ameclick ambayo inakwambia inaonyesha pesa ambazo ameziingiza kwenye mwaka mzima, lifetime. Ukiangalia vizuri hapa kwenye hii pesa ambayo anasema kwamba ndio pesa ameziingiza kwa wiki, sio pesa za wiki, hizi ni pesa za lifetime ambazo ni pesa ambazo ameziingiza toka yeye hafungue YouTube au aingie kwenye program ya kulipa pesa kupitia YouTube. Hizi ndio pesa ambazo amezipata, na kwa gisi mimi najua kama ameshawahi kupata pesa kupitia YouTube, yani kama ni muda mrefu ni miezi miwili, kwa sababu YouTube Marekani, sheria za YouTube inasema kwamba Marekani kwa kusema upate pesa lazima uwe kwa mwezi uwe umeingiza zaidi ya uwe unaingiza zaidi ya dola 110. Hizo ndo lazima uwe umeziingiza. Sasa yeye kama ni dola 300 hapa ambazo zinaonekana hapa, yani hajaanza kuzipata kwa muda mrefu. Hizi dola 300 ndo pesa ambazo ameziingiza toka yeye aanze. Video zake zote ndo zimeingiza pesa hizo hapo. Na hii ambayo nimesema hapa nafikiri atayaona na atayasikiliza, na kama anasema nimedanganya aje tuongee au aonyeshe watu vizuri, sio ile ambayo ameonyesha na kuambia watu kama yeye afanye kazi kwenye company. YouTuber au kukua YouTuber sio kitu rahisi, ina pesa lakini inabidi ku work hard. Na naheshimu sana maneno yake, lakini nataka niwaambie watu ili watu wengine wanaweza wakafikiria kama ni rahisi au ni kweli. Sio kweli, amedanganya. Ameonyesha pale kuna video ambazo zimeingiza sijui kwa siku, sijui ameonyesha pale kwa muda huu ambao nimekaa hapa, hizi ndio viewers ambazo nimeingiza. Ni uongo, amedanganya. Na hii nimesema hivi kwa sababu ya kuonyesha vijana wengine, kwa sababu sasa hivi kila mtu anaweza akafanya kitu kwenye